بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad afdalu salatu atamu taslim. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usuli Thalatha, na leo tunaangalia alhijratu faridhatu. Anasema alhijratu faridhatun ala hadhihi lumma, hijra ni faradhi juu ya umma huu, yani kuhama. Na haya faradhi yenyewe min baladi alshirki ila baladi alislam, kutoka katika mji wa kishirikina wa shirki kwenda katika mji wa Kiislamu. Wa hiya baqiyatun ila an taquma saa, nayo hijra yenye kubaki mpaka itaposimama kiyama. Wadalilu, na dalili ya hayo, qauluhu taala, ni kauli yake Allah taala aliposema, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, hakika wale ambao tawaffahumul malaika, watawafisha wa malaika, malaika wa kutoa roho wale, hali ya kuwa dhalimi anfusihim, ni wenye kudhulumu nafsi zao kwa maasi, kwa ushirikina. Qalu, watasema kuambiwa, fima kuntum, mulikuwa katika jambo gani? Qalu, watasema kunna mustadhafina fil ardhi, tulikuwa sisi madhaifu katika ardhi. Qalu, watasema alam takun ardhullahi wasi'a, je, haikuwa ardhi ya Allah yenye nafasi? Fatuhajiru fiha, mukahama katika ardhi hiyo. Allah akasema faulaika, basi watu hao maawahum jahannam, mafikio yao yatakuwa ni jahannam, wasaat masira, na ni mafikio mabaya kabisa hiyo jahannam. Anasema Allah tabaraka wa taala, anasema illa almustad'afina min arrijali wan-nisa'i, isipokuwa wale madhaifu wa kweli katika wanaume na wanawake, walwildan na watoto wadogo, ambao la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila, hawana hila za kuweza kuondoka, yani nguvu za kuweza kuondoka pale hawana, wala yahtaduna sabila, wala njia za kuondokea hawazijui. Faulaika, basi hao asa Allahu an yafu anhum, huenda Allah akawasamehe. Wa kana Allahu afuwan ghafura, na Allah siku zote amekuwa ni mwenye kusamehe, mwenye kuafu na mwenye kusamehe, msamehevu. Hiyo hijra ni wajibu la jambo la faradhi kwa mujibu wa aya hizi. Sherehe anasema qauluhu wal hijratu faridatun hiya wajibatun ala kulli mu'minin, yani hiyo hijra hiyo ni wajibu juu ya kila muumini ambaye la yastati'u idhhari dinihi fi baladi al-kufri, hawezi kudhihirisha dini yake katika miji ya kafiri. Fala yatimu lislamuhu, basi hautotimia Uislamu wake idha kana la yastati'u idharuhu, kitapokuwa yeye hawezi kudhihirisha ule Uislamu wake, illa bilhijra, isipokuwa kwa kuhama pale. Lakini kama ataendelea kukaa pale tu hatohama, basi Uislamu wake hautokuta hautotimia. Wala yatimu alwajibu illa bihi, na wala wajibu hautotimia isipokuwa kwa kufanya hivyo. Fahuwa wajibun, yani kwa kuhama. Basi jambo hili la kuhama ni jambo la wajibu. Kauluhu, kauli yake anasema innal ladhina tawaffahumul malaikatu, mpaka akasema wakana Allahu afuwan ghafura. Fi hadhihi alayati dalilun ala anna haulai alladhina lam yuhajiru, kwamba wale ambao hawakuhama maa qudratihim ala alhijra, pamoja na kuweza kwao kuhama, yani wana uwezo wa kuhama, illa anna almalaikatu tatawafahum, kwamba malaika watawafisha wao, watubikhuhum, na watawaumbua wao kabisa. Watakulu, na watasema, lahum, kuambia wao, alam takun ardhullahi wasi'a, je, haikuwa ardhi ya Allah kuwa ni pana? Fatuhajiru fiha, mukahama katika ardhi hiyo, mkaondoka katika sehemu ya ukafiri katika sehemu ya Uislamu. Wa amma alajizuna, ama anasema wale ambao wenye kushindwa anil hijra, kuhama, min almustadhafina, katika wale ambao watu madhaifu, faqad afa Allahu anhum, basi hakika Allah amewaafu wao, amewasamehe, liajizihim anil hijra, kwa kushindwa kwao kuhama.
Wala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, na Allah siku zote haikalifishi nafsi isipokuwa uwezo wake ile nafsi, yani uwezo wake nafsi ndio ambao Allah anataka uifanye, lakini haikalifishi kitu ambacho kipo nje ya uwezo wake. Insha Allah taala darsa hili itaishia hapo, kuangalia kwamba faradhi ni jambo la yani kuhama ni jambo la faradhi katika umma huu, kutoka katika miji ya kikafiri ya kishirikina mpaka katika miji ya Kiislamu. Na miji ya Kiislamu tumeona katika darasa lililopita miji ya Kiislamu ni ipi na ya kikafiri ni ipi. Nafikiri imefahamika hili. Insha Allah taala tutakuja kuangalia kauli yake Allah aliposema, ya ibadi alladhina amanu inna ardhi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Hii tutakuja kuiangalia katika darasa itakayofuata insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.